Watu wengi waliokufa katika familia, watu wengi wanadhani ya kwamba wamekufa tu na kuzikwa, lakini hawafahamu sababu ya vifo vyao.
Ndiyo. Amen. Amina.
Wengine waliuawa kikatili, wengine wameuawa kabla ya wakati, wengine wangali wanatumikishwa na damu zao zingali zikinena.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na wengi wanafikiri ukimuua tu mtu basi hijara yake imekwisha, naye atasaulika duniani na hakuna tena kinachoendelea.
Amen. Amina. Amen.
Nataka niwahakikishie, ijapokuwa amekufa angali akinena.
Ndiyo. Amen. Amina.
Ni nini kinachonena?
Amen.
Damu yake inanena.
Amina.
Kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 24.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya,
Yesu Kristo aliye mjumbe wa Agano Jipya
na damu ya kunyunyizwa
na damu ya kunyunyiza
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
ambayo inanena mema kuliko ile ya Abeli.
Yes.
Kumbe damu ya Abeli ilikuwa ikinena, na damu ya Yesu Kristo kumbe inanena.
Amina. Amina.
Tofauti ya kunena ni ujumbe wa damu.
Amen. Amina. Amen.
Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora,
Amen.
na ndio kwa maana, kwa sababu ya dhabihu aliyoitoa wakamuinukia na kumuua, damu yake ikabaki inanena.
Ndiyo. Amen. Amina.
Utoaji wa dhabihu ama sadaka huwa unaiongezea thamani damu yako mbele za Mungu.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Hata kama ungali umekufa, damu yako itakuwa inanena.
Amen.
Kuna tofauti ya sadaka na dhabihu.
Amen.
Dhabihu ni sadaka inayohusisha damu ama uhai
Ndiyo. Amen. Amina.
iliyobeba damu ndani yake.
Amen. Amina.
Ukitoa ng'ombe, ukitoa mbuzi, kwa maana ya kondoo, kiumbe chenye uhai kilichobeba damu, manake ni dhabihu.
Yes. Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Yes.
Wewe mwenyewe ukiamua kujitoa mbele za Mungu kama mtumishi wa kumtumikia mbele ya Mungu, manake ni kujidhabihu.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Ni basi itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu, kwa maana hiyo ndiyo ibada yenye maana.
Amen. Amen. Amina.
Kuokoka ni kujidhabihu, kujitoa sadaka kwa Mungu, kwamba sintatenda tena dhambi, nimeamua kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya hatima yangu, hatima ya kanisa, hatima ya ukoo, hatima ya taifa ama mataifa kwa namna nyingine.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Inategemea umeamua kujitolea kwa kiwango gani mbele za Mungu.
Amen. Yes.
Kujinyima anasa za dunia zinazokiuka amri za Mungu ni kujitoa sadaka kwa Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Na kwa lugha nyingine, kuvunja amri za Mungu ni kujitoa kafara mwenyewe kwa mashetani.
Yes. Amen. Amina.
Ndio kwa maana dhambi iliyo kubwa kuzini.
Amen. Yes.
Yesu asema usiue, akisema usizini.
Amen. Ndiyo.
Kwa nini? Unapoingia katika hatua ya zinaa, unaua.
Amen. Yes.
Damu inayotoka wakati wa zinaa ni damu iliyobeba uhai, ni damu ya mbegu,
Amen. Amina. Amen.
ni kizazi, ni generation yako.
Amina.
Ukiamua kuitolea mbele ya mwanamke au kwa mwanaume, manake Umemtolea shetani kafara kwa njia ya kuvunja amri ya Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Ndio kwa maana una sababu za kukataa zinaa.
Amen.
Kwa sababu zinaa ni kwamba umeamua kujitoa kafara au kumjengea shetani madhabahu ya kutoa kafara ya damu ya uzazi.
Amen. Yes. Amen.
Inaitwa damu nyeupe.
Amina.
Na hiyo damu inayobeba uhai ama mbegu inayobeba uzazi ndiyo damu ya hatari kuliko damu zingine zote, kwa sababu inaenda kufunga riziki.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Kumbuka kwamba Mungu alipokuwa anambariki Adamu, alimbarikia kupitia uzazi wake.
Amen. Amina. Amina.
Akasema, enendeni mkazaliane na kuongezeka.
Amen.
Manake baraka ziko kwenye kuzaliana na kuongezeka.
Amina.
Unapofanya zinaa kwa binti huyu na huyu na huyu na yule, kwa mwanamke huyu na huyu na yule, kwa mwanaume huyu na huyu na yule, manake unajitoa kafara, lakini pia unamtolea Yesu kafara ya damu nyeupe ya uzazi, na nyota yako itakuwa imefungwa iliyobeba baraka zako.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Unaziona amina zinavyokosa ladha, utaelewa kabisa kwamba hapa kuna watu watenda dhambi.
Tayari? Yes.
Unauanzaje mwaka kwa kuvunja amri za Mungu?
Yes.
Unauanzaje mwaka kwa kumtolea shetani kafara?
Amen.
Umesahau kwamba Mungu amekuokoa na mabaya yote ya mwaka 2024?
Yes. Amen.
Umesahau kwamba Mungu ndiye aliyekupa uhai na nafasi nyingine ndani ya mwaka huu?
Amen.
Kwa nini unaendelea kufanya dhambi?
Yes.
Yakimchosha Mwenyezi Mungu, ataondoa uwepo wake kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Ataondoa ulinzi wake kwenye maisha yako.
Amen.
Na wale wanaokuwinda na mapanga, wanaokuwinda na visu, watakutoa sadaka.
Ndio. Wote Amen.
Watakuchinja.
Amina.
Dhambi ndiyo lango la kuzimu, la maangamizi.
Amen. Amina.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Amina.
Na mshahara wa dhambi siku zote ni mauti.
Ndio. Amen.
Piga sauti sema nakataa.
Nakataa.
Piga sauti sema nakataa mauti.
Nakataa mauti katika familia yangu Na nyumba yangu.
katika familia yangu, na nyumba yangu. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie. Yes.
Unapokuwa mtu mzinifu, mwasherati, manake unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Unapokuwa mtu mwasherati, unauza nguvu zako za kupata utajiri.
Amen. Amina.
Na mafanikio.
Amen.
Wakati akili za zinaa zinapokujiria, ndio wakati wa kupambana.
Amen. Amina.
Kutisha mwili wako.
Ndio.
Kutisha vishawishi.
Amen.
Na pale kulipo na ushindani, wa ufanye ama usifanye, uende ama usiende, ukubali ama usikubali, uvue nguo ama usivue, pale kuna ibilisi yupo.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Na Yesu yuko pale.
Amina.
Yesu anapiga kifua anasema huyu ameokoka, hautamweza.
Amen.
Shetani anasema na yeye kwamba kama ameokoka tuone atakubali ama hatakubali.
Yes.
Na siku zote jaribio la namna hii, linakuja wakati una uhitaji.
Amen. Amina.
Maandiko yanasema, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na moyoni amemwacha Mungu.
Yes. Amen.
Mungu kama atakuinulia mtu wa kukusaidia, hata kudai rushwa ya zinaa.
Ndio. Amen.
Hawezi.
Amina.
Mtu aliyetumwa na Mungu kwenye maisha yako hawezi kuja na tamaa za kimwili.
Amen. Amina.
Hawezi kuja na tamaa za uovu.
Amen.
Hawezi kuja na jaribio la kuvunja amri za Mungu.
Amen.
Huyo ni ibilisi amemleta, mkimbie.
Amen.
Maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyaje?
Amen. Atatukimbia.
Mwaka huu ninayaona mashetani yakikukimbia.
Amina. Yes.
Kupinga ni kukataa kwa macho makavu.
Amen.
Ambia kweli msaada na uhitaji, lakini kwa kuvunja amri ya Mungu hapana.
Yes. Amen.
Ni kweli nina shida, lakini kwa kumkosea Mungu hapana.
Amen. Amina.
Ni kweli nina matatizo, lakini kwa uzalilishaji hapana.
Ndio. Amina.
Kusovu matatizo yako kwa kuvuliwa nguo
Yes.
ni kuingiza laana ya kudumu kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Manake umemfungulia shetani lango kwamba kila anachotakiwa kukupa ni sharti uvuliwe kwanza nguo ndio upate.
Amen. Yes. Amen.
Hapo amina ni za unyonge, sielewi kuna tatizo gani.
Yes.
Ni sharti uvuliwe nguo ndio upate, na atakuwa ni mtu wa kukuzalilisha kwenye kila ngazi na kila hatua, kwa sababu ndio lango ulilomfungulia.
Amen. Amen. Amina.
Ukimpinga, sivui nguo yangu, sitoi rushwa yoyote, na Mungu ninayemwamini atanifungulia njia, atanifungulia milango.
Amen. Ndio. Ndio. Hey.
Ule msimamo utamleta Yesu mzima mzima, na atakuinulia mtu wa kukusaidia.
Amina. Amen.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa na matatizo fulani.
Amina.